Na kutaka msamaha mwanadamu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba latakikana sana tena sana kupita maelezo. Na kutaka msamaha yatakiwa mwanadamu atake msamaha kwa kuzungumza, kadhalika kwa vitendo vyake iwe vaonekana kuwa yeye ataka ule msamaha. Ndio hata wenye kutwambia wakatwambia kwamba kutaka msamaha ni sharti kupatikane mambo manne. Kitu cha kwanza, al-istighfaru bil-lisan, kutaka msamaha kwa kuutumia ulimi wako. Na kitu cha pili, wal-iqla'u bil-janan, kuondoka katika yale makosa, kuondoka katika yale mabaya, moyo wako wataka uondoke. Sio wewe ulimi wamwambia ya Rabbi samehe makosa haya nilofanya, na moyoni watamani upate tena kufanya jingine kama lile. Ni makosa. Utaona baadhi ya watu amefanya kosa, badala ajute kwa lile kosa alolifanya, huku yeye hufikiria lingine alifanye. Ya Rabbi, hili la leo lisitoke tena, ya Rabbi, usinipe tena mtihani ya Rabbi. Huku yafikiria, lakini ingekuwa mmempata yule ingekuwa uzuri zaidi, lakini ingekuwa ile dili ingekwenda yote, mambo ingekuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo lazima moyo nao utekuke kwa lile kosa ambalo kwamba wewe umelifanya. Kwa maana yatakiwa wewe baada ya kuwa ulimi wako umeomba msamaha na moyo wako hautamani kurudi tena katika lile ulolifanya, hulitamani kabisa, hulifikirii kabisa, moyo wako wajuta kidhati, kwa nini ukafanya kama lile. Kwanza ulimi, pili moyo, tatu wa idhmaru tarki al-audi bil, kwanza kwa ulimi, pili ni mwili. Wal iqla'u bil abdani, mimi nilikuwa nimeruka hapa. Yani iqla' bil abdani, ujiondoe, sio wewe omba msamaha na mwanamke bado uko chumbani. Ya Rab, mtihani gani huu ya Rabbi, niondoshe na mimi. Kwa hivyo ndo mtoe huyu, kisha ndo ombe msamaha. Sio wewe omba msamaha, ya Rabbi, mtihani gani huu umenifanya mimi nikaenda nikamuibia ule, mregeshee mwanzo haki yake. Ya Rabbi, makosa gani haya ulionifanya mimi nikawa namsengenya huyu? Au kama vile wafanyavyo Waswahili ati bwana astaghfirullah, haifai kusengenya, lakini mtu yani astaghfirullah haifai kusengenya mtu, manake kama ile ndio kafara ya kuwa wewe waruhusiwa baada yake usengenye. Astaghfirullah, si uzuri mtu kumsema mtu, lakini bwana yule si binadamu. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lazima al-iqla' bil abdani, uwe huko katika lile kosa ndio muombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Wewe uko ndani ya kosa ati kisha wadai wa muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe kosa kama lile. Huwezi kusamehewa maadamu lile kosa bado wewe umo ndani. Lazima mwanzo uepukane na ile sehemu ya kosa, kisha ndio muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wa idhmaru tarki al-audi bil janani, na uwe umedhamiria kwa moyo wako kwamba wewe hutorudia tena kulifanya lile jambo. Sio wewe waomba msamaha na huku na appointment nyingine kama hiyo, au na huku na dili nyingine waipika kama ile. Ya Rab, samehe bwana, njaa ya Rabbi, huku wewe waulizia vipi bwana, mambo hayajaingiana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La, bado wewe hujataka msamaha.
Jambo la tatu, jambo la nne, wa muhajaratu sayyi al-akhwan, ondoka kwenye vile vishawishi vinavyokushawishi wewe kufanya yale makosa. Hakuna kitu kizuri kama kuishi kwenye mazingira ambayo kwamba yatakusaidia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, innakum latajiduna fil khairi awana, nyinyi shukuruni, mwapata katika mambo ya khairi msaada, mazingira bora, mazingira tamu. Kuna watu waishi kwenye mazingira mitihani tu, yani wewe balaa za kujia kinguvu nguvu, yani wamwasi Mwenyezi Mungu by force. Alhamdulillah, wewe angalau pangine makosa mpaka uyakusudie, lakini kuna wengine amezungukwa na mazingira ya makosa, matatizo, mitihani. Kwa hiyo kuepuka mazingira mabaya ni kitu muhimu sana, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kisa cha kaumu waliokuwa kabla yetu sisi, kwamba mtu aliwahi kuua watu 99, chinja, amechinja watu 99. Akamwendea shekhe, shekhe, naam, mimi nimeua watu 99. Kweli mimi nikitaka toba kwa Mola wangu nitakubaliwa? Shekhe akamwambia, hata siku moja wewe watu 99 huwezi pata toba. Ya akaona hisabu ya 99 si hisabu nzuri, hata tukamilishe na huyu shekhe. Shekhe naye akatukuliwa kichwa chake. Wewe mtu ameshakwambia namna hiyo, mwambie nitakamuulize shekhe mwingine, pengine hasa yeye ana elimu zaidi, manake huyo bila shaka ishakuwa kuua kwake ni uraibu. Nishaua watu 99, mimi naweza kupata toba kwa Mwenyezi Mungu? Amwambia haiwezekani. Watu 99 kisha Mwenyezi Mungu akupe toba, mimi motoni moja kwa moja. Basi kama mimi motoni, wate na wewe nkumalize. Akamtwanga na shekhe, akauamia, akakaa sema ngoja nikaulize shekhe mwingine. Akaenda akamuuliza shekhe mwingine, shekhe, mimi nimeua watu 100 nishawaua mimi. Je, mimi nikirudi kwa Mola wangu naweza kupata toba? Shekhe akamwambia, nani aweza kukataza wewe na toba? Kama alikuwa anaitubia watu ni mimi, hapo masala mbali, lakini anaitubia watu ni nani? Allah. Waman yamnauka, nani aweza kukataza wewe na toba? Wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu Mola wako. Lakini huu mji haukufai wewe, sababu mji kama huu ukikaa ndo hupata vishawishi vya kufanya wewe ufanye nini? Uwe watu. Ondoka katika mji kama huu, nenda kuna kijiji sehemu fulani yaitwa fulani, hicho kijiji watu wake wote ni watu wema, ni watu hawapendi mabaya, ni watu wamezoea kheri, ni watu wapenda ibada. Nenda sehemu kama hiyo, itakusaidia, mazingira yake yatakusaidia wewe. Ndipo pale wale waja wema wakasema, man jalasa muflih kaifa la yuflih, anayekaa na mtu mwema ni vipi na yeye asiwe mwema? Waman lam yujalis muflih kaifa yuflih, na asokana watu wema vipi aweza kuwa mwema huyo? Mazingira ni kitu muhimu sana. Mtu asiseme bwana hakuna lolote, Mungu akitaka kuongoza atakuongoza, hata ukakaa na walevi. Ni kweli, hatukatazi kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ina maana Mtume ingekuwa hana akili, hajui kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hasha. Lakini maana kutuelezea ni tuliweke muhimu hili, ujue wewe ni watu gani wewe wakaa nao, ni watu gani wewe watembea nao, ni watu gani wewe wasuhubiana nao, ni watu gani wewe washirikiana nao, ni watu gani wewe waamiliana nao. Na Waarabu watuambia manjalas janas, ukikaa na walevi na wewe utakuwa katika jinsi ya mlevi. Ukikaa na wazinifu Na wewe utakuwa ni katika jinsi ya wazinifu. Ukikaa na wavutaji unga, na wewe utahesabiwa ni katika wavutaji unga. Ukikaa manjalas janas, mwenye kukaa na watu, na yeye huwa ni katika jinsi ya ule mtu. Wasahib sahib, rafiki huvuta tabia. Ule rafiki ukaona mtu ameshikamana shikamana naye mtu huvuta tabia. Ndio hata wakasema anil mar'i la tasal. Wewe ukitaka kumjua mtu usende direct ukamuulizia bwana fulani ni vipi, wewe ulizia fulani rafiki yake ni nani. Ukishakujua rafiki yake ni nani, ushapata picha wewe kujua huyu apenda mambo gani, sababu hujawahi kuona bita na kuku watembea pamoja, ng'ombe na punda watembea pamoja. Utaona punda na punda, sababu wakubaliana tabia, wakubaliana maumbile, wakubaliana malisho, wakubaliana mazingira ya hewa. Kwa hiyo na wewe ule ufuatanao naye ni maana kwamba mmekubaliana wewe na yeye. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea tukio kama hili kwamba huyu bwana aliambiwa na ule shekhe, toba waweza kuipata, msamaha wa Mwenyezi Mungu waweza kuupata, lakini ondoka sehemu kama hii, nenda kwenye kijiji kingine. Kile kijiji kina mazingira ambayo kwamba yatakusaidia wewe katika ibada. Ni kama mtu hunwa pombe vijijini, umtoe kijijini umlete mjini, si ndio umemwambia aje kuowea huku? Ndio umemwambia ndio uowe, badala ukinwa tu sasa utaogelea haswa nalo hilo pombe. Tafuta sehemu ambayo kwamba itakuwa shida kulipata, tafuta sehemu ambayo kwamba itakuwa tabu, mazingira yao pombe waona ni kitu kibaya sana. Ngine mpeleke sehemu wana pombe halali na pombe haramu. Watu kwa kukosa akili, ati leo kuna pombe halali na pombe haramu, yamekuwa yote huwamaliza wao. Mungu ameharamisha, ameharamisha. Alhalalu ma halalahu Allahu ila yaumi alqiyama walharamu ma haramahu Allahu ila yaumi alqiyama. Halali ni ile aliyohalalisha Mungu na itabaki ni halali mpaka siku ya Kiyama. Haramu ni ile aliyoharamisha Mwenyezi Mungu itabaki ni haramu mpaka Kiyama. Nyinyi tieni saini, tieni mikataba, hii ni pombe halali, hili ni pombe haramu. Madamu Mungu ameliharamisha litawaletea madhara. Waate watu wafe mabarabarani kwa pombe halali. Kwa hiyo mazingira ni kitu muhimu. Kwa hiyo mmoja katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia wewe kutaka toba ni kuhama yale mazingira ambayo kwamba yanakuwa ya kushawishi wewe ukafanya yale makosa. Ukijua ni maskani, ihame ile maskani. Ukijua ni rafiki, muhame ule rafiki. Ukijua ni mzazi, muhame ule mzazi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir ni yule ambaye kwamba atahama sehemu ambayo kwamba kuna mambo ambayo kwamba Mungu ameyakataza.
Kingine tena.